Na natamani kufahamu kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi wana Chadema nguringuri kabisa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe yupo mahabusu kutokana na mashtaka ya ugaidi na hujumu uchumi ambayo yanamkabili sasa hivi mahakama ya Kisutu. Kukosekana kwake ulayani kuna yumbisha chama chenu, Heche?
No, mwenyekiti ni figa kubwa. Sisi wote na hata wengine hao waliokimbilia CCM, wanaomtukana, wanaofanya nini, wanajua he's a father figure kwenye chama chetu. Ametuibua wengine, hatukuwahi kufikiria kwamba tunaweza kuwa wabunge au viongozi, lakini yeye kwa kuona potential zetu akatuaminisha, akatujenga. Here we are today. Kwa hiyo ukisema kwamba hakuna pengo la mwenyekiti, tutakuwa tunaongopa. Mwenyekiti ni mtu muhimu kwa chama chetu, ni mtu muhimu kwa nchi hii. Na ukisoma historia ya kwao, baba yao amehusika kutafuta uhuru wa nchi. Hawa ni familia tajiri za zamani. Hawa ndio watu walikuwa wanamlipia Mwalimu Nyerere nauli, wanamchangia kwenye kutafuta uhuru. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwa nchi. Ni vile nchi hii watu hawana heshima, hawawezi kujua historia ya nchi hii, wanaweza kufanya vitu vya hovyo kama hivyo wanavyomfanyia. Lakini hizi rights wanazo enjoy, huu uhuru wanao enjoy, magari wanayoendesha makubwa kutokana na nchi hii kuwa huru, baba yake Freeman Mbowe na familia yao imechangia kuwapatia hao watu huo uhuru wanaoenjoy na wanaotumia kumkandamiza. Kwa hiyo kwa chama chetu kuna pengo hilo la mwenyekiti kwa kuwa ndani, lakini sio kwamba eti chama kinasimama. Hii ni institution. Chadema imesha grow, yani imeshatoka kuwa chama kinacho depend kwa mtu mmoja, sasa kimekuwa taasisi. Ndio maana unakumbuka tumekuwa na figa kubwa wakina Waridi Kaburu, wakina Dr. Slaa, wakina Zitto na nani na wengine na wengine hawapo leo. Chadema haijawahi kusimama. Chadema inasonga mbele, na Chadema ni agenda. Hata wakimuondoa Msigwa leo, wakimuondoa Heche leo, wanajisumbua tu na wanafanya mambo ya hovyo. Of course watu kama binadamu, watu kwa kuzoeana, kwa kupendana, tutafiri kumkosa, lakini agenda yetu kwa mfano ya katiba mpya ipo. Mwenyekiti awepo asiwepo, tunaendelea kudai katiba mpya. Agenda yetu ya kutaka tuondoe serikali zembe hii madarakani ambayo kwa miaka 60 haiwezi kutengeneza hata toothpick. Toothpick hawezi kutengeneza hawa. Tunatumia toothpick zimeandikwa made in China. Hii serikali ya CCM. Serikali hii ambayo haijawahi kufanikiwa kupelekea hata wananchi maji, hata wa Mwanza tu pale ziwani. Ajenda hiyo iko pale pale, mwenyekiti awepo asiwepo. Kwa hiyo Chadema imeshavuka level na ndio maana hawawezi tena kuiumiza. Lakini ni kweli kwamba mwenyekiti ni mtu muhimu sana na tunamhitaji arudi uraiani aje kusukuma mbele gurudumu la kutafuta mabadiliko.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.